Leo usiku kuanzia majira ya saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki tutashuhudia tukio la kupatwa kwa mwezi ambalo litadumu mpaka saa 6 usiku, ambapo upande mmoja wa mwezi utaanza kufunikwa na kivuli cha dunia. Ni tukio la kisayansi ambapo kivuli cha dunia huanguka juu ya uso wa mwezi na kuupunguza na kwa wakati mwingine kugeuza uso wa mwezi kuwa mwekundu kwa muda kidogo au kwa saa chache. Akizungumza na Azam TV, Dr. Noorali Jiwaji, mtaalamu wa sayansi ya fizikia na astronomia kutoka Chuo Kikuu Huria, amesema kuwa kwa mwaka huu mwezi utapatwa kwa kiasi kidogo, huku akisisitiza kuwa hakutakuwa na madhara yeyote zaidi ya kujifunza sayansi ya dunia.
Ikifika saa 4 na dakika 35 ambayo ni saa 4:30 hivi usiku leo, watu wataanza kuona kwamba upande kingo moja, upande mmoja wa mwezi utaanza kuingia weusi. Kwa hiyo inatokana na kivuli kilichokolea, kuna umbra, inaitwa umbra kwa Kiingereza. Kwa hiyo umbra hiyo, kivuli hicho yani mwezi ukiingia ndani ya kivuli hicho cha dunia ambacho ni kivuli kilichokolea, basi mwezi unaanza kufunikwa na kivuli, kwa inakuwa inapata weusi. Kwa kingo moja upande wa kulia utakuta inaanza kupata weusi saa 4:30. Sasa hiyo itaendelea, hiyo itaendelea kuongezeka, na safari hii sio kiasi kikubwa sana cha mwezi ambacho kitafunikwa, ni 6% tu. Lakini hata hiyo 6% ingawa ni inaonekana ndogo, bado watu wataweza kutambua kwamba kuna kipande cha mwezi kimeliwa, ambayo ndio tunasema umepatwa. Kwa hiyo hata hiyo kipande cha 6% hivi itafikia zaidi yake ya mwisho kiasi saa 5:15. Kuanzia saa 6, kuanzia saa 4:30 hadi saa 5:15 itafikia kiwango cha zaidi cha ziada kabisa. Tukio la kuwa na sehemu ya giza itakuwa itaisha saa 5, saa 6 kasoro dakika 10, ambayo ni karibu na saa 6 ya usiku. Kusema kweli, madhara haiwezekani, maanake mwezi ni kitu ambacho watu wanaona kila siku. Ingekuwa jua, unaangalia jua, jua ni kitu kinachong'aa sana, kina mwanga mkali, lakini mwezi mwanga wake sio mkali. Kwa hiyo tukio kama hili linaanza kuangaliwa bila matatizo. Ni kitu ambacho cha kuangalia, hasa unapoangalia kitu angani ambayo ni vitu vya mbali, inasaidia kuelewa, hasa kwa vijana wanafunzi, kuelewa kitu gani hasa kinatokea. Je, unaweza ukaona kwamba kuna kitu kama tufe huko, tufe ya mwezi ambayo imeingiliwa na kivuli cha dunia. Kwa
Azam TV, burudani kwa wote.